Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Ni Baraka1 TV ambapo unasikiliza na ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ Pemba, niko nakurushia haya matangazo. Big up kwa wote, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kashosi kutoka Australia. Big up sana kwa ndugu yangu hapa Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Hasani Ramadhan, Asokolo Ayeba na pia Da Feza, Da Letitia, Da Irinda, Asha, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, na bila kumsahau pia Dieudonné Butoto, Meshak kutoka Michigan. So yeah, ndugu yangu pia Lucien Mubutu, yeah, na wengine wote ambao mko nasikiza Baraka1 TV. Tusikize mitazamo ya wananchi wana nini cha kuchangia kwa jioni hii ya leo.
Ah, Rajabu, sasa nikwambie, Wanyamulenge ndiyo shida kwenyu. Nilikutumia hiyo audio yao wanaongelea Kigali. They are founding new group, kupiganisha Kongo. Sasa chenye nimefahamu, hata kama nilizaliwa Uganda, niko Mutusi kabisa. Shida yao Wanyamulenge sio Wanyamulenge, ni Wanyarwanda kama sisi wote. Walikimbia 1959 kama wazazi wangu vile walikimbia Rwanda, wakaenda Uganda, wengine wakaenda Kongo, wengine wakaenda Tanzania, wengine wakaenda Burundi. Ndiyo au wanawasumbua. Don't give a damn, muwatoe kwa nchi yenyu, nchi ni yenyu. Hiyo kasasiro kasia takataka ya Kagame yenye najua jasikiria atabalkanize Congo, eh? That is old century, hawezi kupindua. History remains the same. Hao Wanyamulenge sio Wanyamulenge, ni Wanyarwanda wenyewe walikimbia kama wazazi yangu walikimbia Rwanda 1959. Okay, ndio wenyewe wanaita Watusi, eh? Hata kama na mimi ni Mtusi, I don't, watoto wangu sio Watusi by the way, they are Bantu. Okay, unasikia? I am not about tribe. We are all human being. Mufight au watu. Ah, lakini Tshisekedi ni mgonjwa wa kichwa. Hiyo Rwanda inamchukua muda gani kupiga, eh? Mkatoa Kagame, shetani Kagame na Museveni ndio ugonjwa tuko nayo mu East Africa. Iko kitu ingine hicho chigundi chiruto cha Kenya hicho tu wanakiwasha, they just brainwash him, nothing else. Wakenya peke yao wanamuweza. Ah, God. Nyinyi mwamuke, mwamuke, mjepigie, mjepigania. Hata kama naongelea nchi, mi sikuzaliwa Rwanda, nilizaliwa Uganda. Wazazi wangu walikuja 1959, eh? Ndiye hao waliingia Kongo, ndiye hao wamejitambua kukuwa Wanyamulenge na wa North Kivu wote. Ah, my God, for us we are wishing for better Africa, not just a tribe wanting to rule one another.
Halo Papa Rajabu, jambo baba, habari ya mchana. Sisi tunashukuru Mungu umekucha salama. Mzee wangu ni kani pendekezo kani ulizo na ni mshangao. Mbona kosa guvernema inazubazuba? Ndio nisikia watu ya Goma wanasema kama ndio wanaomba msaada bako libere. Tunasikia population kuna hamu na tuna hamu na kiu na guvernema me hatuna vya kufanya. Kwa mshangao sasa hapa Bukavu mimi nasikia gari inapita kulalamika se kila engin roulant yote italipa patente. Sasa wewe mwenyewe unajua Bukavu province, Bukavu kuna ma engin roulant ngapi? Ile franga yote senalipiwa tena mkesi ya nani? Kisha kuko ravitaillement kushinda ile hayakwanjo mataksi za manyumba yakwanjo vingine vyote ojista tujue na tujue kabisa ase batanza biko napisa gari yao iko na megafone kama kabisa ndo ingala avertissement kila engin roulant yote ilipe patente. Basi ndio mimi niliona vile nikasema basi Baraka TV ni redio nafikisha malalamiko fasi yote na kose wako wanasikiaka, njo pendekezo hili. Asante sana na magharibi.
Niaje kaka, ni sawa? Ah, sisi tunakaza huku mahali tulipo bwana. Bwana Rajabu, nafuata information yako ya mzuri ya Kenzere nanipa. Mimi sishatafuata information. Mimi nakata mara mimi nasema ni kujibu, nikwambie bwana Rajabu, unaona kile kiberte Bisimwa? Eh? Unaona kile ule sa Bertin Bisimwa ni kitoto kia 94 kile, kitoto kia 94. Eh? Kiko tu pale juu tu, juu tu kiko na barikiumba tu juu tu bariumba kiberte Bisimwa. Unaweza kile kikorne nanga nake kiko pale juu tu kikorne nanga tu balikiumba tu nakyo. Eh? Hakiyo hata historia ya Kongo akiuwe. Hapa kiko ku kiko kinani ki president wa Sena, eh? Ndio tu naye anajulikana Corneille Nangaa. Eske bwana Rajabu, ulimfahamia Corneille Nangaa? Ulimfahamia Bertin Bisimwa? Vile vyote ni bimbuzi. Bimbuzi biko derrière, biko bina défendre Rwanda juu. Or que pa Rwanda na biyo akibiri bikongole be bila tusaidia tu kutusaidia kwa maideme. Byo benye bi Rwanda bila yake bitusi bila kama hivi mtu ni bikongole. Malgré bila tu défendre juu tuko mwinchi yabo, juu tunachangia nabo ile kale kameza, tunakula nabo ka champagne, eh? Mais ni bikongole na ni biyuma na ni bimbuzi, habira na akili. Eh, wachi tu bidefendre ba Rwanda juu ba Rwanda byo binasikia ah, beko nasema tu mpaka vile basi juu tuko nabo nasikia boga ba tusibaue. Unaona bwana Rajabu, c'est pour cela que ile mambo ni mpaka vile tu ni bimbuzi biko tu kumgongo wa ba Rwanda. Bitenda wapi? Bitenda wapi? Sasa vile unaifunga kamba, unaona nasema seme mbuzi unafunga kamba mbuzi, burefu wa kamba ya mbuzi ulimfunga nao ndio ile burefu anakulaka nao nini mayani. Ukampatia kamba mfupi na ndivyo atakula mayani ile fashi ile kamba ulimfungia kwa nazungulukia. C'est pour cela bile bimbuzi tuko navyo bimbuzi biswadiza kani bi Rwandais kani bikongole bile ndio vrai bichuchu, maana yake unasikia se bichuchu bile ni bichuchu ya kweli. Hata bibi ya Korea nako yuko nasikia habari iko nasema ule naye yuko nasema bibi yake unamcheka kile kibetre Bisimwa kani betre Bisimwa ule kwenye bibi yake kama kiko na bibi yake ile nasikia kiko nasema ndio yuko nacheka se Mungu wangu baba wanageuka ba Rwandais ndio bana défendre ba Rwandais ou bien bikoje. Ni mambo ya haya ndugu yangu Rajabu, ni mambo moya iko nachekesha watu. Sasa kama vitaisha pale, vitaisha pale, vitaisha, batenda wapi? Batenda wapi? Na batekala mukini, na batekala mregio gani?
Lakini nitaka informer kidogo kuhusu yenye ilipitika tena hapa Bukavu jana usiku ma 19h hapa precisement huku Panzi kulipitika événement tena usiku ya masasi. Masasi lilia hapa ma 19h40 minutes, na hivi asubuhi ya leo vendredi tunakutanika kuko mtu mwenyewe alipiga masasi mwescalier ya Mulungulungu, alikuwa mama na akakufa pale pale. Maiti wanaitosha sai na 7h45 ndio wanayangula maiti wanaibeba, hatujue puisque wakati yenyewe walishuka wakasema kama ni wazalendo, hatujue kama mzalendo halisi kabisa mwenye anapigania raia anaweza kuwa kabisa iko anafanya hii mambo ya uuaji yenye inazuka hapa. Bado juma mbili ya enea, ule ni wa pili sasa nakufa mwa ile tronçon kwa kupigwa masasi. Ile phénomène inatushangaza, na hii jina yenyewe walikuwa washasema kama ni wazalendo wenyewe wenye wiko, sijui kama mzalendo anaweza uwa civil tena mwanamke mwenyewe hana hata kitu, iko na kasachet kabunga, iko natoka tafutia watoto anamuua. Eh? Alikuwa na kasachet kabunga na 1000 francs munani yake. Sasa nilimlomba makuta, nasema hana makuta, wakampiga masasi na wanaacha maiti mwescalier hapa ya Mulungulungu na wanaenda. Ile vraiment inaendelea kukera hapa Bukavu sana, watu wanaanza jiuliza eske mzalendo mwetuko tunajivunia sasa nyuma tatuchunga nyuma iko natuua. Ndio maana naomba viongozi wa wazalendo wafanye uchunguzi na wajue hii dossier iko inatokea sawa, hii dossier iko inatokea wapi.
Huyu jamaa sikiza, huyu jamaa ni kibaraka tu walimufanya kumuweka ili awe ndio mwenye kuua sababu ya kudestabilize Kongo yetu.
Huyu jamaa miaka yote aliyoishi akiwa president à peu près 21, unaona, yani karibia miaka 21, tukiacha hii miaka aliyomaliza nayo kisheria 18. Kuna miaka mingine ilimpitia akiwa ni rais wa Kongo, kama nitakuwa sijadanganyika, na kila mkongomani anajua. Massacre yote yaliyofanyika kwenye nchi yetu, Nord Kivu, Sud Kivu, hata Kongo mzima. Angalia yale maandamano yaliyokuwa yakipitika zama zake, wakiwaua watu kiholela kiholela, kama Rossy Mukendi, unaona, na wengine wengi tu, unaona, mpaka zama tulizozifikia, hata wanaouliwa saa hizi wote, yeye ndio sababu, yeye ndio sababu. Unaona Felix Tshisekedi, ukweli hata watu wanavyomsema vibaya kutokana na ahadi zake ambazo zinaonekana kuwa za urongo, unaona, lakini alijitahidi na bado anaendelea kujitahidi, sababu anaonekana nia yake ni ya kutengeneza Kongo, nani, ni ya kutengeneza nchi yetu, lakini hawa watu ambao kwamba wako nyuma yake, yani hawa wafasi wake, sisemi l'UDPS, sisemi UDPS, hawa watu wa ngazi za juu kwenye serikali yake, wa minister, wa député, yani wa ministre na madéputé, hawa watu il fallait wawatoe, waunde kizazi kipya kwenye serikali. Wale waliomo kati yao ambao kwamba walifanya vizuri wawaache, manake najua ambao walifanya vizuri katika wao, si katika hao 60, kama ni 60, kama ni 50, yani kama ni 60, kama ni 50, wale wa ministers kwa madéputé huko sijui masena huko sijui, hawa watu wangeliwa réduire, donc wangeliwatoa wale wenye kufanya vizuri kidogo wanawaacha, lakini hii nombre wangelifanya kudiminuer, kuipunguza, waweke kizazi kipya ambao kidogo wako na tamaa ya nchi kuwa iwe vizuri. Waache wale ambao wako na tamaa ya kuharibu nchi na kuidhalilisha na kuiharibu kabisa na kuipoteza jina kwenye ulimwengu ambao tuko nao sasa. Hivi wewe imagine ndugu yangu Rajabu, na ulimwengu wa sasa 24e siècle ambayo tuko nayo, unaona hakuna hata zile nchi ambazo ni za kimaskini kabisa kabisa, zote zimeinuka, ziko sawa si kimaendeleo, yani zimetangulia mbele. Ukiona kwenye mabarabara, ukiona kwenye kura, ukiona kwenye maendeleo fulani ya ntele, yani ni mengi sana, unaona. Lakini ndio angalie kwetu, nchi ambayo kabisa ni nchi tajiri katika ulimwengu mzima kabisa. Unaona hizi ma iPhone zote sisi zinatoka kwenye madini ya kwetu, kila kitu. Umeme tulionao wawezi ukawasha hata dunia nzima, tuseme hivyo. Mito tuliokuwa nayo, mito moja kabisa ya maana sana, ambayo iko sawa kabisa, unaona. Angalia udongo tuliokuwa nao, yaani kila kutokana na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka kwenye bustani yetu, ni kwamba yani kila Mwafrika au kila mtu wa ulimwengu ambaye anajua faida iliyoko Kongo atamani aingie huko, na ndio unaona wengi wanafanya ujanja wa kutaka kutumia jina ya Kikongomani na kuenda kusema kwamba wao ni Wakongomani waka hapa ili wapate tu unationalité congolaise. Unaona sasa lao Felix angeliweza kupata uwezo wa kuwadiminuer hawa watu, ukweli angeliweza kumaliza hili tatizo la Wakongomani wasingelimtoa kwenye moyo wao kabisa. Lakini walipoona hizi kwa pamoja na kwamba wafanya bidii na kutengeneza kujaribu kutengeneza tengeneza, unaona ahadi anazozitoa hazitimiliki.
Na mwadi ambao tulikuwa tuko nayo mengine tuonane asubuhi kwenye habari zetu za moto. Chao chao.